Mimi naitwa Mwalimu Daniel. Mwalimu Ndacha, kuna swali aliyoliweka hapa ambalo mhadhiri aliyepita Maulana hajagusa. Msingi wake ulikuwa kwenye Qur'ani sura ya 4 aya ya 79. Wema uliokufikia umetoka kwa Mwenyezi Mungu na ubaya uliokufikia umetoka nafsini mwako mwenyewe. Umefanya mambo hata yakakufika hayo, nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume na Mwenyezi Mungu ni shahidi. Akahoji huyo, hao waliokuwa wanampeleka Muhammad kuwa mtume kwa watu huku Mungu akiwa shahidi ni akina nani? Dakika 20 zote hakuna aliyejibu hapa. Kwa sababu amesema ni mdahalo wa kielimu. Msomaji Amosi 3:7.
Mwalimu, hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake.
Ndio. Ehe. Nini? Ehe. Ni kawaida ya Mwenyezi Mungu, sisi hatumuoni. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kama ana siri yoyote ambayo anataka ifike kwa wanadamu, anamtafuta nabii au mtume wake, alafu anampa yule nabii, ndio anabeba ile siri kuja kukupeni watu. Je, Muhammadi anakidhi vigezo hivyo? Fungua Qurani sura ya 6 aya 50.
6:50 kitabu ni cha Qur'ani.
Inasemaje?
Qur'ani inasema hivi katika 6:50 kitabu ni cha Qur'ani inasema,
Ehe. 50. Huyo ni Muhammadi. Ehe.
sema
Muhammad anaambiwa sema, yuko anayemwambia Muhammad sema, na Waislamu anaamini huyo anayemwambia Muhammad sema ndio Allah Mungu wa Waislamu. Haya, Allah anamwambia Muhammad aseme nini?
mimi sikuambieni kuwa ninazo hazina za Mwenyezi Mungu nikakupeni mnayoyataka, wala sikuambieni kuwa najua mambo ya siri ya Mwenyezi Mungu nikakubabaishieni yatakavyofikieni katika biashara zenu na mengineyo kama mlivyotaka, nikawaambieni.
Ehe. Ndio. Ndio. Eh. Ehe. Eh. Ndio. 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 Ndio.
Wala sikuambieni kuwa mimi ni malaika hata mkaniambia, kwa kuwa ninakula na kuoa.
Eh. Ndio. Eh. Eh. Asante. Mimi sina siri za Mwenyezi Mungu mnazozitaka ili nikubainishieni. Amosi 3:7 anasema Mwenyezi Mungu anawafunulia manabii siri zake. Muhammad mtume wenu Waislamu anasema mimi sina siri za Mwenyezi Mungu. Qur'ani inaanza kumkataa Muhammad kwamba hastahili kwenye utume. Kwa nini? Hana siri za Mwenyezi Mungu. Qur'ani sura ya 72 aya 25 mpaka 27.
72
Sura ya majini. Hawa wanaotakiwa wapewe siri za Mwenyezi Mungu, je, Muhammad yumo?
inasema hivi, 72 25 hadi 27, sema sijui kama sema sijui kama yuko karibu hayo mnayoahidiwa, au Mola wangu atayawekea muda mrefu.
Inasemaje? Inasemaje? Ehe. Sema. Ehe. Ndio. Ehe. Ndio.
Yeye ndiye mjuzi wa siri, wala hamdhihirishi yeyote siri yake isipokuwa mtume wake aliyemridhia.
Ehe. Isipokuwa Allah hamridhii utume kutoa siri zake kwa mtume isipokuwa yule aliyemridhia. Qur'ani 6:50 Muhammad anasema mimi sina siri za Mwenyezi Mungu. Maana yake hana utume na unabii kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Maneno anayoyasema ni maneno ya kwake mwenyewe. Ndio maana swali aliloweka Mwalimu Ndata hapa kwamba hawa wanaosema nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume na Mwenyezi Mungu ni shahidi, ni akina nani? Mungu ndiye anayetakiwa atoe siri zake ampe nabii wake. Kwenye kundi la manabii ambao wanatakiwa wapewe siri za Mwenyezi Mungu ili wawe manabii, kwa mujibu wa Qur'ani, Muhammad hayumo. Fungua Qur'ani sura 29 27. 27
29:27 inasema hivi, 29:27 kitabu cha Qur'ani
inasema nini? Ehe.
inasema, na tulimpa kumzaa Nabii Ishaka,
Inasemaje? Na tulimpa kumzaa Nabii Isihaka,
tukamjukuu Nabii Yakobo,
tukamjukuu Nabii Yakobo.
na tukaweka katika kizazi chake unabii, na tukapata kitabu, na tukampa kitabu
Ehe. Soma vizuri. Tukaweka katika kizazi chake unabii na kupata kitabu.
na kupata kitabu, na tukampa ujira wake katika dunia, naye katika akhera kwa yakini atakuwa miongoni
Ndio. Ndio. Ndio.
Sikiliza, hapa walisema huu ni mdahalo wa kielimu, ndio tunatoa elimu hivyo. Qurani yenyewe inasema na tulimpa kumzaa Nabii Isihaka, anaongelewa hapo ni Ibrahimu, na tukamjukuu Nabii Yakobo, na katika kizazi chake, yani kizazi cha Ibrahimu, Isaka na Yakobo, Qurani inasema tuliweka unabii na kupata kitabu. Yani kwa mujibu wa Qurani, ili umjue nabii awe ametokea kwa Ibrahimu, kuruka kwa Isaka, kuruka kwa Yakobo, kwa mujibu wa Qurani. Je, Muhammad anatoka kwenye kizazi cha Ibrahimu kuruka kwa Isaka, kuruka kwa Yakobo ili awe nabii? Subutu. Kwa kama mlitaka mjadala wa kielimu, kama Waislamu leo walitaka mjadala wa kielimu, anwani inayosema Mungu ni Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo ndio anwani inayotoa unabii. Je, Muhammad anatoka hapo? Kuna watu watakuja kutuchomekea hapo, oh, Ismaili. Kwenye aya hiyo tu Ismaili hayupo, yaani hata Allah akamwacha na Ismaili. Sembuse Muhammad, sembuse Muhammad. Sikiliza, sikiliza vigezo vilivyowekwa vya maandiko ya kibiblia kwamba Mungu ili atoe siri zake anazitoa kwa manabii wake kabla ya Qurani. Baadaye Qurani inakuja, Qurani 650, Muhammad anaulizwa, vipi wewe una siri za Mwenyezi Mungu? Maana Uislamu umeikuta Biblia ikiwepo na ilijua kabisa kwamba ili mtu awe nabii lazima awe na siri za Mungu. Watu wanamuuliza Muhammad, siri za Mungu nazo? Qurani 650 Muhammad anasema wala mimi sina siri za Mwenyezi Mungu. Muhammad, kama huna siri za Mwenyezi Mungu una nini? Ndio confusion iliyojaa ulimwenguni leo. Ndio maana sehemu zingine watu wakisema Muhammad sio mtume, linatolewa panga la kukata. Mimi nitakata sana shingo yangu, lakini sitakubali Muhammad ndio mtume. Kwa nini? Qurani imemkataa na Biblia imemkataa. Mimi kwenye mdahalo wa mwaka 2008 Diamond Jubilee, tena walikuwa hawa, niliwaambia hivi, ninakubaliana na nyinyi mkiniambia Muhammad alikuwa chifu wa kabila la Makureshi. There he was. Kwa nini? Babu yake Abdul Muttalib ndiye aliyekuwa chifu mkuu wa kabila la Makureshi. Alivyokufa ikabidi uchifu uende kwa mtoto wake. Mtoto wake Abdalla akawa hayupo, kwa uchifu kaenda kwa mjukuu wake ambaye ndio Muhammad. Mkisema Muhammad ni chifu, mimi nitaungana na nyinyi. Lakini mkisema Muhammad ni mtume kama mada ya leo, Biblia imemkataa na Qur'an imemkataa. Muislamu, okoa roho yako.
Amen.
Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasuli Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waislamu, nimekuja kufundisha kwa sababu mwalimu wangu Maulana ameshamaliza mada. Danieli amekuja amesema hakuna aya katika Qur'ani Muhammad mtume, wakati Maulana akatoa aya karibia 5 zinazoonyesha kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Lakini Danieli ni mwalimu. Alipopanda hapa nikashangazwa na ualimu wake. Hawa ndio walimu wanatufelishia watoto wetu. Cha kwanza Danieli akasema Bwana asifiwe. Kosa la kwanza kabisa. 20:11 Yohana.
Yohana
20:11.
20:11 anasema hivi.
Aha.
Lakini Mariamu alikuwa akisimama karibu na kaburi nje yake analia.
20:11 Yohana.
20:11.
Nenda 17, Yesu akawatokea akawaambia amani.
20:17.
Aha.
Yesu akawaambia.
Ndio.
Akawaambia.
Aha.
20:19.
Aha.
Ikawa jioni.
Ndio.
Siku ile ya kwanza ya juma.
Aha.
Pale walipokuwa wanafunzi.
Ndio.
Milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi.
Sawa.
Akaja Yesu.
Aha.
Akasimama katikati yao.
Ndio.
Akawaambia, amani iwe kwenu.
Nini? Yeye anasema Bwana asifiwe. She, soma Biblia bwana.
Sije kuwapotosha potosha watu, salamu tu inakushinda mada utaiweza?
Wapi sasa?
Yaani salamu tu imemshinda ya Yesu Bwana, mada ataiweza? Lakini pointi kubwa aliyozungumza anasema hatujajibu 4:79 Qur'ani. Naomba twende shule kidogo. Mungu anasema wa arsalna linnasi rasula wakafa billahi shahida. Shida yake anasema Mungu anasema nasi tumekupelekwa kwa watu kuwa ni mtume, na Mungu ni shahidi, hapahitajiwi shahidi mwingine. Hawa nasi ni kina nani waliompeleka mpaka Mungu akawa shahidi? Ndio kwa Kristo eh? Asante sana. Kwa hiyo tatizo waliokuwa nalo ni lile neno nasi. Kwa nini Mungu asiseme mimi, aseme nasi? Unaposema nasi unawakilisha kuna watu mbadala. Ili uwe wewe sharti useme mimi. Danieli, wewe mwalimu, unaweza ukasema nasi ikawa mimi. Kwa mfano, umeiona hii kofia hii, ukaniuliza Sheikh Shafi, kofia yako nzuri, nikakwambia tunavaa watu kama sisi. Nenda kwenye duka ambalo wanachajisha simu, yuko mwanamume au dada peke yake ndani, lakini anaandika tunachajisha simu, hasemi ninachajisha simu. Danieli mwalimu wewe. Lakini kama maneno ya mtaani, Biblia ilitumia Mwanzo 1:26 Mpimato.
Mungu akasema na tufanye mtu kwa mfano wetu.
Ndiyo Mungu anasema na tufanye, na tufanye, sio nifanye. Nenda ufafanuzi kaka kidogo.
Kwa sababu gani Mungu atumia wingi
Kwa nini Mungu Danieli anatumia wingi?
akisema tufanye
Akisema tufanye
badala ya kusema nifanye?
badala ya kusema nifanye. Biblia inasemaje? Jamani,
Si yupo Mungu mmoja tu?
si yupo Mungu mmoja tu?
Kuna maana mbili kueleza neno hili.
Biblia inasema kuna maana mbili ya kueleza neno hili. La kwanza, wataalamu wengine
Wataalamu wengine hueleza neno hilo kwamba huenda Mungu alifanya shauri na malaika wake, wafuasi wake wa mbinguni.
ni nini? Wengine, endelea.
Maelezo ya namna ya pili,
Maelezo ya Biblia namna ya pili anasemaje?
Kwamba usemi huo kwa wingi kusema tufanye,
Usemi huo Danieli kwa wingi, kusema tufanye, usemi wa fumbo tu.
usemi wa fumbo, nataka kutuonyesha utukufu,
Unataka kutuonyesha utukufu ukubwa,
ukubwa, utajiri wake Mungu,
utajiri wake Mungu.
Kwa Kiebrania tunasema Elohim.
Nini? Elohim, Baba Danieli, Danieli na Mungu. Unafanya Wakristo wajaenda shule, unawafanya Wakristo wajaenda shule, Majestic Plural hawajui kweli? Wakristo kweli kweli? Akasema Mungu akawa shahidi. Wewe Firdausi kila siku uje mwanangu. Akasema kuna watu wamempeleka, alafu Mungu akawa shahidi. Na maana Mungu alishuhudia tu jamani, Mungu anaweza kukupeleka na wewe mwenyewe akawa shahidi. Soma maneno yako 5:37 Yohana, ni maandiko tu, sina cha kucheza, maandiko tu.
5:37 kitabu cha John Inasema naye Baba alinipeleka.
Inasemaje? Ndio. Yesu anasema naye Mungu au naye Baba aliyenipeleka amefanyaje?
Amenishuhudia.
Amenishuhudia. Yesu kapelekwa na Mungu na Mungu kamshuhudia. Danieli wapi wewe?
Sauti yake haikuisikia wakati wowote, wala
Ndiyo kaka, wala ndio ndio
wala sura yake
kuiona. Akasema Muhammad hajui siri. Jamani, kutojua siri za Mungu jamani, siri nyingine sio lazima zijulikane. Muhammad aliulizwa kiama, akasema haka mimi sijui kiama. Ndio hiyo unakuwa sio mtume kwa sababu hujui siri ya kiama. Yesu unajua? 24:36 Mathayo.
Naam, 24:36 kitabu cha Mathayo.
Leo nilikuwa namtaka Ndacha yule kakimbia kabeonga hapa, kakimbia kamwachia shipa Danieli.
Inasema lakini habari ya siku ile,
Yesu anasema lakini habari ya siku ile
ya saa ile hakuna aijuaye.
Yesu anasema hakuna anayejua.
Hata malaika walio mbinguni,
ni malaika wa mbinguni hawajui,
wala mwana,
Yesu mwenyewe hajui, nani?
ila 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 Baba peke yake,
nani? nani? Mungu peke yake. Usimletee waziri, usiweke hapa, amili anazichukua. Mtume Muhammad. Danieli akaja kitu kimoja anamfundisha shule Danieli sasa. Akasema kuna kizazi cha Isaka na Yakobo, akatoa aya inayopatikana katika 29:27 Qur'an. Alitoa hiyo aya. Jamani, sikilizeni Kiswahili kidogo hiki. Waislamu sikilizeni Kiswahili, mtaleta hela msome wasiwasi, sikilizeni kwa Kiswahili. Tunapeleka shule kwa Kiswahili, ehe.
Na tukize shule.
Twende hapo 29:27, ehe.
Inasema na tulimpa kumzaa Nabii Isihaka.
ndio, Jamani sikilizeni, yeye Danieli alipita hapa, tukampa kumzaa Nabii Isihaka. Lakini historia ukisoma nyuma inazungumzia Ibrahimu ndio aliyepewa akamzaa Isihaka. Endelea.
Na kumjukuu Nabii Yakubu,
na kumjukuu Nabii Yakubu, ehe,
na tukauweka katika kizazi chake unabii,
na tukaweka katika kizazi chake. Kizazi chake sio cha Isihaka, sio cha Yakobo, ni kizazi cha Ibrahimu kikapewa unabii. Kizazi cha Ibrahimu ni nani na nani? Nyakati wa Kwanza 1:28.
Na wana wa Ibrahimu,
wana wa Ibrahimu kizazi chao,
Isaka,
Isaka na nani?
Ismaeli
na Ismaili. Kwa hiyo ndani ya Isaka na Ismaili wametoka nani? Na Muhammad katoka kwa nani? Na kwa hiyo naye ni wewe umesoma wapi Danieli? Ndacha kakuachia mzigo mkubwa wewe. Ni Kiswahili tu, Kiswahili tu, sina maneno mengi. Na wafundisha hawa hawaelewi wanachosomeshwa. Maulana katoka. Mungu gani mmemtangaza kapauka mpa utume? Muhammad mmemkataa. Waislamu nazungumza Kiswahili kidogo, dakika tatu hizi nazungumza Kiswahili. Utume uko hivi, swahibu risala, kuna mtu aliyepewa utume na arrisala na utume. Arsala yursilu arsilu irsala. Aliyetoa utume ni Mungu. Aliyechukua utume kwa Muhammad ni Jibrilu. Aliyepewa utume ni Muhammad. Aliyefikishiwa utume ni watu. Maisha muda umekwisha. Assalamu alaykum warahmatullahi.
Ulibaki hapa dakika 20, ulitaka unyanyuke, lakini ukajificha na hapo nyuma ukaja dakika 10. Lakini naomba kama itawezekana kwa mjadala huu uje mapema, usichelewe. Hapa mpaka kieleweke kwanza wewe sasa. Kwanza nimegundua hata Kiswahili hujui. Na nataka nikufundishe sasa. Sikia, tulia hapa sasa. Na hapa lazima utajibu swali sahihi. Na ukinyanyua mwalimu yenyewe chakula hujajibu swali. Unasikia wewe kijana eh? Ile 79 Qur'an. Hapa ndio ukipoteza karibu andika hapa.
inasema Wema uliokufikia unatoka kwa Mwenyezi Mungu.
Tendo Sikiliza sasa. Kulingana na sheria sahihi hapa nituambiaje? Sikiliza. Wema uliokufikia
unatoka kwa Mwenyezi Mungu.
Twende.
Na ubaya uliokufikia,
na ubaya uliokufikia
unatoka nafsini mwako, Wewe umefanya hayo hata yakakufika hayo.
unatoka nafsini mwako. Twende.
Nasi,
sikiliza hapa ndio swali linakuja. Nasi
tumekupeleka kwa watu kuwa mtume.
Kwanza hiyo ni ya kwanza hiyo ameongea. Sasa kulingana na Shafii ni Mungu sasa. Mungu ndiye anasema nasi. Kulingana na Shafii ni Mwenyezi Mungu anasema nasi. Aendelea.
Na Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kutosha.
ati Kwa hiyo nasi tumekupeleka kwa watu kuwa nini?
Kuwa mtume.
Na kuna Mwenyezi Mungu Na kuna waliofanyaje?
ni Waliompeleka.
Sasa mimi nauliza Shafii, nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume na Mwenyezi Mungu ni shahidi. Nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume na Mwenyezi Mungu ni shahidi. Swali yangu, hawa nasi waliomtuma Muhammad na Mwenyezi Mungu akawa shahidi ni wakina nani? Hiyo swali. Wakristo mmesikia swali? Mmesikia haya? Aya ina mambo mangapi?
Mawili.
Nasi tumekupeleka kwa watu kuwa na Mwenyezi Mungu Kwa hiyo Mungu alikuwa shahidi.
mtume ni shahidi. Shahidi.
Kuna nasi wa kina nani?
Muhammad.
Hawa nasi ni wakina nani? Ukaikuja ibibi hao. Na wacha niwaambie kitu moja, wenye kiti. Hawa walimu wa Kiislamu wakadhubutu wakaja saa 9 kama tulivyoahidiana, kama hawa hatutawabatiza mara hiyo. Kitaka ya kujificha tu ni kuchelewa, hiyo tu. Muje mapema saa 9 niwe hapa, patajibika hapa. Sasa swali langu nimeisha. Swali langu nafikiri nimeeleweka, naomba jibu.
Waislamu takbir. Ndugu zangu katika imani ya Kiislamu, dakika 5 za kujibu swali. Lakini bahati mbaya majibu yashatolewa tayari na Ustadh Shafi akifafanua hiyo aya. Spika Bwana Mbacha anaulizwa na maelezo, nasi tumekupeleka kwa watu kwa mtume Mwenyezi Mungu ni shahidi. Katika lugha hapa anakusudia kwamba hawa nasi wao ndio wapelekaji, lakini Mungu anakuwa shahidi, akimaanisha kwamba yule mtendaji hawezi kuwa shahidi, yaani mtendaji ni mwingine na mwingine anashuhudia. Lakini inshallah nishamaliza tayari katika 5:37 ya hapa. Tusome.
Inasema, naye Baba aliyenipeleka amenishuhudia.
Naam. Naye Baba aliyenipeleka amenishuhudia. Naye Baba aliyenipeleka amenishuhudia. Ama jibu yalishatosha.
Yameshamaliza kwamba Mungu yeye ndiye aliyempeleka, wakati huo huo yeye ndio anakuwa shahidi. Sasa kama shida ni nasi tumekupeleka kwa maana ya wingi, huu wingi alishafafanua tayari kwamba Mungu anatumia wingi akisema tufanye badala ya kusema nifanye. Lakini kuna kisu hapa.
Samahani, samahani, simama kidogo, simamishani muda. Ndugu zangu wa Kristo, tafadhali sana tuwe makini sana. Huu ni mdahalo wa kielimu, haturuhusiwi kupiga kelele. Waacheni walimu wazungumze. Karibu.
Dakika zangu zinaanza tena upya hapo. Ndio kawaida kanuni zile. Anzia tena mwanzo.
Unaongezewa zile zilizo
Zinaanza. Nitumia sekunde 30. Naanza tena upya. Kuweni waadilifu kidogo. Sasa hii itanisaidia mimi kwanza ujumbe wa mwanzo aliyokusudia Ustadh Shafi na Maulana washaufikisha vya kutosha. Mungu ana kawaida hiyo ya kutumia wingi. Lakini kama kuchanganyikiwa, Wakristo hamkutakiwa kuchanganyikiwa na aya ya Qurani. Hebu 9:29 Yohana. 6:29 Yohana.
6:29 Yohana inasema,
Hizi lugha ndo zilitakiwa zikuchanganyeni sana. Soma hiyo.
Yesu akajibu akawaambia,
Yesu akajibu akawaambia,
hii ndiyo kazi ya Mungu.
Hii ndiyo kazi ya Mungu. Sikilizeni kazi ya Mungu.
Muamini ni yeye,
muaminini yeye
aliyetumwa Na yeye.
na nani? Umeona Kiswahili cha Yesu hichi sasa? Sasa hapa ndio unavurugikiwa kabisa. Sasa Yesu anasema muamini yeye, anamaanisha niaminini mimi. Aliyetumwa na yeye anamaanisha aliyetumwa na Mungu. Au akitafuta tafsiri sio wanakuwa vichaa kabisa, wanakuwa Sio watachanganyikiwa kabisa.
ndio.
Anasema muaminini yeye aliyetumwa na yeye. Yeye wa kuaminiwa nani? Yeye aliyetumwa nani? Si mtachanganyikiwa. Haya ndio tumesema mjadala wa kielimu. Tunaposema mjadala wa kielimu tuna maana pana sana. Ni mjadala wa kielimu. Sasa Yesu anasema muaminini yeye aliyetumwa na yeye. Mimi kimsingi Wakristo nyinyi mnatakiwa kufahamu tunaposema Muhammad ni nabii wa Mungu tunamaanisha vitabu vyote vya Mungu vimeweka.
Ama swala la manabii wa uongo, manabii wa uongo walisha ni dini, lakini serikali isiyokuwa na dini imepata mwongozo mzuri wa kimungu, imewatambua mpaka manabii wa uongo. Wengine walikuwa kule, imewafukuza. Hawa Wakristo wanaoshinda na kulala na Biblia mpaka leo hawajajua bado. Sasa andiko linasema kwamba manabii wa uongo na makristo wa uongo watatokea. Nacha akija hapa akisema Muhammad sio mtume, Muhammad sio mtume, sisi tukikaa pale tunafurahi kwa sababu tunajua Mwenyezi Mungu amesema kweli. Kati ya jehanamu na pepo watu tunazidi kujidhihirisha, tunagawanyika vipi? Soma Qur'an sura ya 13 aya nambari 43. Nimalize hapo katika majawabu yangu.
Naam, 13
43 Qur'an Mashaallah Sharif.
inasema, Naam, 13:43 inasema, na wanasema waliokufuru,
Aha. Mungu anasema wanasema waliokufuru, yani makafiri. Wanasemaje?
Wewe si mtume.
Wanasema wewe Muhammad sio mtume. Allah ndo anasema hivyo.
Sema
makafiri ndio wanaosema kuwa Muhammad sio mtume. Mungu anamwambia Muhammad sema, sema
Sema, Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi baina yangu na baina yenu.
Allah peke yake anatosha kuwa shahidi katika utume wa Muhammad, baina yake Muhammad na baina ya nyinyi makafiri. Mimi nataka niulize swali hapo. Waislamu wajulikane na makafiri wajulikane. Wanaosema Muhammad ni mtume wa Mungu wanyoshe mkono juu. Hao Waislamu. Wanaosema Muhammad sio mtume ili makafiri wanyoshe mkono juu. Makafiri hao umewaona. Sema la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Wakristo wao wanadhani kwamba unabii ni kama vile labda chakula au chungwa. Akisema wapi Muhammad kapewa utume, labda tulete hapa mkanda wa video sasa, karekodiwa Muhammad anapelekewa utume ule, hey, Muhammad pokea sasa, zinapigwa selfie pale. Utume sio hivyo. Utume ni kitu chenye heshima, na mmetoa nyinyi maandiko kwamba Mungu anasema na manabii katika ndoto au katika wahai. Muhammad hasemi chochote ila yote aliyokuwa anakuyasema duniani ni ufunuo kutoka kwa Mungu. 53:3 Qur'an.
53:3 Al-Karim inasema, Hayakuwa haya anayosema mtume,
Inasemaje? Hayakuwa haya anayosema Mtume Muhammad, ila ni wahai, ufunuo uliofunuliwa kwake.
ila ni wahai, ufunuo uliofunuliwa kwake,
Takbir! Huyo ndio Muhammad, yote anayoyasema ni wahai, ni ufunuo uliofunuliwa kwake. Kwa waliompeleka Muhammad kina nani? Ni Mwenyezi Mungu. Ametumia lugha ya nasi tumekupeleka, ile ni taadhimu nafsi, tunasema majesty plural. Anajitukuza Mungu kwa vyeo vyake, mamlaka yake, ukubwa wake. Anasema nasi tumekupeleka kwa watu. Ni yeye Mungu yule yule mmoja, lakini ameongea katika lugha ya kujitukuza. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ni mmoja na ndiye aliyempeleka Muhammad. Tunasubiri swali lingine. Salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Kwanza niwapongeze vijana wangu, Mwenyezi Mungu awapeni umri. Sababu nilikuwa nimekaa pale mzee wenu, naona mnapita mle mle. Naomba tusikilizane vizuri. Mimi sitaki ngonjera, sitaki mtu akija hapa alete ngonjera. Bismillah. 5:82 Qur'ani.
Naam. 5:82 Al-Karim inasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu ni Mayahudi na wale ushirikina wasiokuwa na kitabu.
Safi. Safi.
Na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
Safi.
Hayo Ni kwa sababu wako miongoni mwao wanavyuoni na wacha Mungu.
Ni nini? Basi Ndacha na Danieli wanamkataa mtume, lakini mtume anasema utawakuta Wakristo wapo wacha Mungu. Yaani mtume anasema hawa ni wacha Mungu. Wacha Mungu wenyewe aliyewasemea wacha Mungu wamemkataa. Swali langu 6:13-6 Matendo, nateremka chini. Sitaki hapa mnielewe takavyouliza. Sitaki sijui mtu sijui nini nini. 13:6 Matendo
inasema hivi. Walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote Mpaka Pafo.
mpaka wapi? Alafu
wakaona mtu mmoja.
Nani?
Mchawi.
Alafu ni nani?
nabii wa uongo Myahudi, jina lake Bar
Ni nani? Yesu. Biblia inasema mtume wa uongo ni Bar Yesu. Sasa swali langu ni aya gani kwenye Biblia au Qur'ani Mungu anasema Muhammad ni mtume wa uongo?
3:6. Mazinga ametoka hapa anasema wapi andiko ndani ya Biblia au ndani ya Qur'ani linalosema Muhammad ni nabii wa uongo? Msomaji, waraka wa kwanza wa Yohana 4:15
Mwalimu, inasema hivi, waraka wa kwanza wa Yohana 4 mstari wake wa 15.
inasemaje? Unasemaje?
Biblia inasema kila akiria ya kuwa Yesu ni mwana wa Mungu, Mungu hukaa ndani yake naye ndani ya Mungu.
Ndiyo. Naye subiri, kigezo kinasema kila akirie ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, Mungu hukaa ndani yake naye hukaa ndani ya Mungu. Je, Muhammad ili asiwe nabii wa uongo anakiri kwamba Yesu ni mwana wa Mungu? Na nyinyi Waislamu nyosha mikono. Kimya. Kwa nini? Kwa sababu msikitini hata mtakapokwenda jioni ya leo mtaenda kusoma surati Ikhlas, kul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Yaani sema yeye Mwenyezi Mungu ni mmoja anayepaswa kuabudiwa na viumbe vyake, hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana anayefanana naye hata mmoja. Mnamuiga mtume wenu wa uongo. Aya hiyo hapo wewe Mazinge. Alipokuja hapa Saidi Juma Kinyogoli akaja kulalamika, na malalamiko yake tunayajibu. Hoja aliyoweka Mwalimu Ndacha na ambayo na mimi tulikuja kuiweka hapa, tulisema Qur'ani sura ya 4 aya 79 inasema wema uliokufikia umetoka kwa Mwenyezi Mungu na ubaya uliokufikia unatoka nafsini mwako mwenyewe. Umefanya mambo hata yakakufika hayo, nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume na Mwenyezi Mungu ni shahidi. Akaanza Shafi akasema, we Danieli ni mwalimu, so that is majestic plural. Tunaifahamu sana, tunaifahamu sana kwamba ni majestic plural. Lakini kama ni majestic plural, wakaenda wakasoma Yohana 5:38 ambapo Yesu anasema naye Baba aliyenituma kanishuhudia. Kumbe tofauti ya Korani 4:79 na Yohana 5:38, Yohana 5:38 Mungu huyo huyo aliyemtuma Yesu ndio huyo huyo kamshuhudia. Mbona kwenye Korani watumaji wengine, mshuhudiaji mwingine? Haya, msomaji, Korani 7:144.
Mwalimu, 744 kitabu ni cha Qur'an.
Wakati unafungua, wapendwa, msifikiri tunapohoji swala hili hatujui. Na Qur'ani unawaambia nyinyi, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Nyinyi Waislamu kama hamjui, waulizeni wale wanaojua, ambao ni Wayahudi, alladhina yahuda wa nasara, ambao ni Wayahudi na Wakristo. Wakristo tupo, tuulizeni. Qur'ani 7:144.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim.
Ndio.
Bismillahir rahmanir rahim. Akasema Mwenyezi Mungu, ewe Musa, mimi nimekuchagua juu ya watu wote kwa ujumbe wangu na kwa kusema nawe kwangu, basi pokea haya niliyokupa.
Ndio. Ewe Musa, ndio, ndio, ndio. Qurani Musa amechaguliwa, Qurani 7:144. Mwenyezi Mungu akasema, ewe Musa, mimi nimekuchagua kwa ujumbe wangu. Tunayo aya ndani ya Qurani, Musa amechaguliwa kuwa mtume. Aya gani kwenye Qurani Muhammad amechaguliwa kuwa mtume na Allah? Hawa ambao wanasema nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume ni akina nani? Naomba nitangaze hapa, ni Waraka bin Naufali na Hadija. Fursa.
Inasema hivi katika kitabu cha Ar-Rahiq Makhtum.
Achana na hicho. Shafi ni elimu hiyo hana, amekataa. Haya, tuliposoma kwenye Qurani 29:27 akaja Shafi hapa akasema, amesema kwenye kizazi chake. Sikiliza, Muhammad ni Mwarabu kutoka kabila la Makureshi.
Ishmaeli, kama mlikuwa mnamfikiria Ishmaeli ni Mwebrania, sasa je, Mwebrania ni Mwarabu? Subutu, subutu. Kwa hiyo Qurani 4:79, Muislamu unayenisikiliza mtandaoni na Muislamu mlioko hapa, kajiulize vizuri. Qurani 4:79, hawa wanaosema nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume ni akina nani? Allah ni shahidi, wapo waliompeleka Muhammad kuwa mtume. Allah amesimama anasema wale wanaopeleka Muhammad kuwa mtume.
Halo.